Habari utakazosikia wakati uko kwenye kusudi la mafanikio yako zinaweza zikaruhusu ufanikiwe, uyapate mafanikio au usiyapate. Narudia tena, taarifa, habari utakazosikia wakati unayaendea mafanikio zinaweza zikafanya uyapate mafanikio au uyakose mafanikio. Watu wengi wamekosa kuingia kwenye mafanikio yao. Watu wengi wamekosa kupata mafanikio wakati wana Yesu, wakati washampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi na wana utakatifu mwingine wote, ila kuonyesha mafanikio hawajapata kulingana na habari walizozipata wakati wakiyaendea mafanikio yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi sana kwenye eneo la habari, taarifa zinazotoka nje, kukupa taarifa wakati umelenga kufanikiwa jambo fulani. Jitahidi sana kukwepana na habari zinazotoka nje ambazo zinakutoa kwenye nafasi ya kuingia kwenye mafanikio. Yaani taarifa zinazokuja kukukatisha tamaa, taarifa zinazokuja kukuvunja moyo, taarifa zinazokuja kukupoteza focus. Na hizo taarifa hautazizuia, ila ni wewe kuchambua uzisikilize au usisikilize. Kwa sababu kuna taarifa ukiwa unaelekea kwenye mafanikio yako zitakuja lengo la kukuharibia imani. Na hakuna chochote kutoka kwa Mungu kisipitie mlango wa imani. Mlango wa kupokea kutoka kwa Mungu au sahani ya kupokelea ni imani. Sasa kuna habari zikija zinazofisha imani yako kwenye eneo la kwamba nimezamiria kufanikiwa eneo fulani, usikubali habari mbaya zikuondoe kwenye focus. Zingine zitatokea ndani ya moyo wako, hata sio kutoka nje. Zingine zitatokea ndani ya moyo wako. Usikubali, usikubali. Usikubali akili yako ikupe habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 25 mpaka 33. Hesabu sura ya 13 mstari wa 25 mpaka 33. Hesabu 13 25 mpaka 33. Soma haraka haraka.
Biblia inasema wakarejea baada ya kuipeleleza nchi
Biblia inasema wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40.
mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni.
Wakaenda fikiria, hawa watu walipeleleza nchi siku 40. Yaani fikiria, wamekaa kule kwenye upelelezi siku 40. Siku zote hizo wanarudi sasa, ona majibu yao kurudi. Unaweza kweli ukakaa kwenye maombi ukamaliza mfungo wa miezi 4, ukamaliza mfungo wa mwaka mzima, ukamaliza mfungo wa siku 4 kavu, siku 5 kavu, 10 kavu, ngapi kavu. Unamaliza mfungo, lakini baada ya mfungo kuna adui amepeleza mawazo ndani ya fahamu zako ili usije kupokea zile baraka ambazo ulizitesekea wakati uko kwenye mfungo. Yaani umejitesa, alafu baada ya mfungo taarifa inayokujia kwa akili zako nasema hili sidhani kama litawezekana. Hili sidhani kama litatoboa. Yaani umeshamaliza mfungo alafu unaanza kuwaza hivyo. Kinachotokea ni nini? Umeweka ukuta mwenyewe wa kuzipokea yale mafanikio ulichokuwa unakiombea. Umejiwekea ukuta kwa sababu yani nafasi yake vyote ulivyokuwa umefunga umejilisha njaa. Hakuna cha maana. Hao watu wamekaa kule siku 40. Kumbe idadi ya siku, nisikie vizuri, idadi ya kufunga kwako, siku zako za kufunga haina maana kama huo mfungo wako haujajaa na imani. Umeelewa? Yaani idadi ya mfungo wako, idadi ya siku zako ulizofunga, si ndio? Haitakuwa na maana kama huo mfungo na maombi yako haujayaunganisha na imani. Narudia tena, haijalishi umefunga siku 200, zina maana hizo siku, hizo siku zina maana na mfungo wako vikiambatana na imani ulionayo. Lakini ukiruhusu mawazo mengine yakaja, ndio maana wengi mkitoka kwenye mfungo huwa mnashangaa mnavurugana asubuhi yake, au ile siku ya mwisho. Tafasiri yake adui anakuwa anatafuta mbinu ya kukuharibia vyote, umepoteza muda, ulichokifanya umejilisha njaa. Hawa watu siku 40 shetani anawatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa tu nitaielezea yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu ni wakati Musa anatoka, wana wa Israeli walitoka nchi ya Misri kwenda Kanaani. Wakafika mahali Musa akawaambia waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Musa, chagua watu 12 kwenye kila kabila. Makabila ya Israeli yalikuwa makabila 12. Kuna watu hapa? Wapo watu. Mungu akamwambia Musa, katika makabila yote 12 ya Israeli, chagua mtu mmoja mmoja kila kabila awe mwakilishi wa wenzake kwenye kabila lake. Waende watu 12 kutoka kila kabila, waipeleleze nchi ya Kanaani ambayo niliwaahidi ndio kuna asali na maziwa, ili waje warudishe majibu kwenye kabila lake, kila mtu arudishie kila kabila lake majibu. Umenielewa? Musa akaenda akachagua kila kabila mtu mmoja mmoja, wakaenda kupeleleza nchi, wakavuka ng'ambo ya mto, wakaenda wakaingia nchi ya Kanaani kiroho safi kabisa, wakayaona matunda ya kutosha yapo, wakachuma na makomamanga, wakachuma zabibu, wakachuma mapera, wakachuma mapeasi, wakachuma na matikiti maji, wakachuma maparachichi, wakaleta. Wewe ambao ulikuwa unapenda vya matunda ungebeba mpaka vifurushi, wakabeba. Kwa sababu Musa aliwaambia mtuletee na matunda ya nchi ile ili tujihakikishie. Wakachuma, kila mtu alivyokuwa anaweza kwa tamu yake. Yaani komamanga moja inalingana hivi, parachichi moja kama zaidi ya vichwa viwili vya mtu, likubwa hivi. Yaani nadhani hapo kila mmoja alikuwa anabeba mawili matatu, amechoka kichwani, makubwa. Sema amina.
Amen.
Wakayabeba wakaleta machungwa. Wakafika sehemu wakaona asali, maziwa. Yaani bomba zinamiminika tu maziwa. Hawajui nani kayakamua na ya nani. Hiyo wameyaona. Asali hata nyuki hawang'ati, wao wanachukua tu asali yenyewe. Yaani mtu anachukua tu sega la asali, hata nyuki hawakung'ati. Hamna haja ya kuanza kuweka moto kuchoma nyuki. Wakasema ishe, Mungu anatupenda kama ametuingiza hapa. Lakini wawili ndio wakaona hivyo kama tutaingia. 10 sasa kati ya 12 wameshabeba hivyo vyote, wanarudi sasa. Wamejipisha matunda, mwingine kwenye mkoba, mwingine kwenye kikapu, mwingine kwenye hivyo, kila mtu alivyobeba. Wakaja wanafika kwa Musa na wana wa Israeli, wanaona kwa mbali, wanaanza kushangilia mkutano mzima. Wanakuja Joshua, Kalebu, nani nani, wakawa wanawaita, wanawashangilia, wamerudi mashujaa. Wanazania wana habari njema, wanakuja, wanafika pale, anamwambia Musa, sikiliza. Siku zote watu waliobeba maono ya uongo ya kishetani huwa wanatanguliaga. Ndio maana hata kule nilipokwenda, kwa nini shetani aliwakamata ufahamu? Kwa sababu walishatanguliziwa sana kujua watumishi wengi wa uongo, manabii wengi wa uongo. Kwa hiyo walishakamata yeyote atakayekuja hata sasa hivi wala watamuona ni wa ukweli, kwa sababu walishatekwa na wa uongo, walitangulia wengi mwanzoni. Sasa shetani huwa anatangulia kwa kuvuruga mazingira, kuvuruga hali ya hewa. Ndio maana sasa hivi kuna watu wengi, watumishi wengi, wakisikia mtu anaitwa nabii, unashangaa sasa, usiniambie. Utasikia mtu anasema usiniambie habari za nabii, manabii nimewachoka. Kwa sababu alishakutana na manabii wengi wanaotongoza watu, alishakutana na manabii wengi waliovunja ndoa za watu. Si mnawasikiaga jamani? Si mnawasikiaga jamani? Halo! Sasa akishakutana na manabii wengi wa hivyo, tayari hata akikutana na wa ukweli atasema ni wale wale. Kwanza mwenyewe walishakamtongoza. Sasa utamwambiaje habari za nabii? Mwingine mtumishi alishakutana naye mtumishi, mapasta. Wapo mapasta wainjilisti wengi watapeli tu. Ila kwa sababu manabii ndio mjicho sasa ndio wanasemwaga tu. Lakini wapo mapasta wengine walishakupeleka hata na hoteli kununulia na chakula, alafu baadaye wanakuambia mambo mengine ya kijinga. Wapo tu mapasta wengi, maaskofu wapo tu. Mbona mmecheka wengine? Au nimesema vitu mmecheka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Anaruhusu hao watu wengi. Kwa hiyo utakapokutana na mtumishi wa Mungu hata akikwambia ukweli utajua ni wale wale, si ndio? Sasa adui akawawaisha wale waongo sasa, wenye woga wakatangulia kwa Musa na wana wa Israeli. Halo, wakatangulia kwa Musa. Sikiliza habari wanazowaambia. Sikiliza habari wanazowaambia. Sema Musa, sikiliza. Kama ulituamini sisi, nisikilize vizuri. Halo? Kama ulituamini sisi Musa, ukatuamini kututuma kule twende tukavue, ndio majibu tunayokuletea ndio haya. Musa akakaa vizuri, amesikia na fimbo yake kaiweka vizuri kuwasikiliza. Na wale wazee wa Israeli wote wakakusanyika hapo na taifa zima wao katikati, kwamba hapa tunaingia sasa. Wamekuja mashahidi watu hakikishie Mungu hajatudanganya. Akasema kwanza wameshaona matunda, inawezekana hapa mwingine namuona anaanza kula matunda hata asikilizi hoja. Nipe mapera mimi nile nakula. Wanaanza kula walivyokuja navyo. Anamwambia kula, lakini cha moto utakipata kule uingii. Sikiliza, tunawaambia unavyotuona Musa, kama ulivyotuamini sisi kule tumeenda. Ni kweli Mungu sio muongo. Nchi imejaa unono. Yaani ukipanda mle mmea wowote, cha kwanza linaota hindi. Hindi moja likishabeba linabeba hindi mrefu huu. Ile nchi ni ajabu sana. Ina rutuba kupita kawaida. Kama unavyoona matunda haya hapa. Ona chungwa linavyolingana Musa. Ona mapera yanavyolingana. Ona tikiti maji inavyolingana. Wanabeba watatu tikiti maji moja. Akasema ndio hii sasa nchi ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila akawaambia hivi, au 10 wanasema pamoja na yote tuliyokuja nayo tumehurumiwa tu, wametumaliza. Kuna watu mle. Kwanza cha kwanza ile nchi inakula watu wake. Sasa kila mtu akiwaka muoga bwana, mimi ndio maana watu wasiokuwa na imani siendagi nao. Wanasema ile nchi cha kwanza inakula watu wake. Sasa kama inakula watu wake, wale mliowakuta waliishije? Mbona wajaliwa? Ndio maana mkuta mtu anaishi maeneo anasema hichi kijiji kina wachawi sana. Kwa hiyo nafikiri kijiji chote ni wachawi. Mbona kuna ambao sio wachawi na hawajaliwa? Halo? Anasema kwanza ile nchi inakula watu wake. Hilo wakaliweka vizuri. Akasema cha pili, hakuna namna tunaweza kuingia ndani ya ile nchi. Watu wanaoishi nchi ile kwanza ni majiant, wana nguvu, warefu, manefili wanakaa mle. Tulivyowatazama sisi, tukajitazama, tukajiona kama sisi ni kama mapanzi mbele yao. Yaani tukajiona sisi ni panzi, wao ndo wanadamu. Halafu wanamalizia wanasemaje? Na wao ndivyo walivyotuona sisi kama mapanzi. Hawajawaambia. Yaani hawajawaambia kama sisi tunawaona kama mapanzi. Akili yao ikawaambia kwamba na wenyewe wanatuona kama mapanzi. Akasema Musa, kwa hali hiyo hakuna namna tunaweza tukaingia ndani ya ile miliki yetu. Mungu yawezekana akatutendea haki, atutafutie nchi nyingine, sio hii. Atutafutie nchi nyingine. Kalebu akashtuka na Joshua wakashtuka wawili, 10 wote wanasema hatuwezi kuingia. Yakainuka majiant mawili ya imani, sema majiant ya imani.
Majanti.
Joshua na Caleb wakasema sikiliza. Hapo kabla wakina Joshua hawajainuka, taifa lote la Israeli, watoto kwa wakubwa, baba na wazee na vijana, wakaanza kulia, oh Musa, oh Musa na Haruni, mmetuleta kutumaliza huku, si mungeacha watoto wetu watazikwa hapa jangwani. Oh tunakufa, mungetuacha Misri, mungefanyaje? Wakasema sasa tuchague mtu mmoja aturudishe Misri, aturudishe, hatuwezi kwenda kule. Hawa 10 wote wengi wamesema hatuwezi kwenda. Nisikilize nikwambie, si kwa sababu wengi wanasema hautafanikiwa, usikubali mmoja aliyesema utafanikiwa. Wengi wanaweza wakasema uendi popote, ila lipo neno moja tu ambalo linatoka juu ya mtu kupitia kinywa cha mtu, nasema utafika ambako Mungu amekusudia. Hilo ndio unatakiwa kuondoka nalo. Usiangalie katika kwenye masuala ya ufalme, hamna ile sheria ya kwamba wengi wape. Kwenye ishi za kanuni za kifalme hamna sheria ya wengi wape. Hiyo wengi wape ni stori za ulimwengu, mfumo wa kidunia. Mfumo wa kimungu hauangalii wengi wape.
Mfumo wa kimungu unaangalia mwenye yake aliyemwamini Mungu afanye nini. Wakasema sisi hatuwezi, wakalia. Biblia inasema Caleb na Joshua wakachana nguo zao, wakachana chana mavazi. Hao watu walioanza kusema turudi Misri, wakayachana yale mavazi, wakaambia Musa, sikiliza, hao watu wasifanye hivi. Kule tulikokwenda ndio wale watu vitu vyote vilivyoleta viko kule, wao wamenenepa, wanachukua warefu kwenda kule juu, ila tutaweza kuwashinda, tutawapiga, wale watakuwa chakula kwetu. Kwa nini? Kwa sababu uvuli waliokuwa nao juu yao Bwana ameshawaondolea uvuli wao, kwa hiyo hawana nguvu tena. Twende, hakika Bwana ametulizia, tutaingia ile nchi, tutaimiliki. Naongea na mtu mmoja mahali hapa.
Amen.
Kuna watu umekutana nao kwenye habari ya ndoa, wanakuambia mume wako hawezi kurudi, mume wako hawezi kuendelea, ndoa yako haitastawi, biashara yako haitaendelea, watoto wako hawana chochote, mbona yamekwama? Umekutana na stori nyingi, ni za wale 10. Ni za wale 10 walioleta taarifa mbaya. Ni wale 10 walioleta taarifa mbaya kwa habari ya huduma yako.